Bwana Baraka, huwezi kuamini, jana nimeibiwa na jirani yangu.
Mungu wangu.
Mungu wangu. Baraka, nimezungumza na mama kuhusu shida yako na tungependa kuchangia shilingi milioni 3.
Mungu wangu, asante sana.
Yule rafiki alikuwa karibu na nimegundua kwamba alikuwa na deni kubwa kulipa.
Kumbe ndio maana ameiba.
Ndiyo. Baraka, umesikia kuhusu jirani yetu?
Hapana.
Huwezi kuamini, amechoma shule moto.
Ebo?
Ndiyo. Baraka, nina habari mbaya kukuambia.
Nini?
Baada ya miaka 20, wazazi wameamua kufunga biashara.
Ala?